Yes, karibu sana Choice Sports TV. Hebu tuungane katika tetesi hizi ambazo zimeibuka kuhusiana na Pacome Zouzoua kutoka kwa Wilson Oruma. Anatuambia nini bana, kwamba Pacome Zouzoua ameomba kuondoka kwenye klabu ya Young Africans. Anasema inaweza kuwa taarifa kubwa zaidi hapa Tanzania kwenye dirisha hili kubwa la usajili 2024. Taarifa za uhakika kutoka kwenye chanzo changu zinadai Pacome Zouzoua amepata ofa kubwa kutoka kwa mabingwa wa Afrika Al Ahly. Kumbuka Pacome Zouzoua Pedo amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake na Young Africans, hivyo amewaambia ni bora kumuuza sasa kuepusha hatari ya kuondoka bure msimu ujao, kwa sababu hana mpango wa kuongeza mkataba mpya. Pacome anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji peke yake ambaye amefunga goli dhidi ya Al Ahly kwenye CAF Champions League msimu uliopita. Kiungo huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast alifunga bao hilo dakika ya 91 katika sare ya goli 1-1 kwenye mchezo wa kundi D uliochezwa Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wilson Oruma anamalizia kwa kuuliza wananchi, yapi yanaweza kuwa maamuzi mazuri hapa? Kumbakisha Pacome Zouzoua kwa ajili ya CAF Champions League msimu huu, aondoke bure msimu ujao, au kuchukua pesa mapema na kufanya uwekezaji kwa sababu dirisha la usajili bado ni changa? Basi bana, huyo ni Wilson Oruma. Hizo ni tetesi kuhusiana na usajili wa mwamba Pacome Zouzoua. Yako mengi sana, mengine utaendelea kuyasikia hapa. Hebu comment chochote kulingana na maoni yako juu ya tetesi hii kwa uzuri kweli kweli. Mambo yako hivyo. Hii ni Choice Sports TV.